Wamekuwa wakituuliza, je, kuongezewa IUD kunaumiza au kufungwa kitanzi kunaumiza? Sasa ndugu yangu ni kwamba maumivu utakayopata ni ya muda mchache, lakini baada ya hapo yataweza kuisha. Lakini pia maumivu utayapata kama hujatumia baadhi ya vilainishi au relaxation ambayo inakufanya wewe usipate maumivu. Lakini namba mbili, kama una hatari ya changamoto au una infection, una PID, una fungus, una changamoto ya uvimbe kwenye kizazi, unaweza ukapata maumivu au kuhisi kama una kereketo au yale maumivu unayokuwa unayapata ukiwa period. Lakini namba tatu ni wale watu ambao hawajawahi kujifungua kabisa. Kama hujawahi kujifungua, ule mlango wa kizazi unakuwa umekaza zaidi, kwa hiyo unaweza ukahisi maumivu. Na wale ambao unakuta hajawahi kutumia kabisa hii njia yoyote ya uzazi wa mpango ya kisasa, unaweza ukakuta ile imeweza kukaza. Kwa hiyo ndugu yangu, kama huko hapo na una changamoto, una swali lolote juu ya njia ya uzazi wa mpango hizi, basi auliza na sisi tuko hapa, tutaweza kusaidia. Lakini yale maumivu utakayopata ni ya muda mfupi na baadaye yataisha na maisha yataendelea kama kawaida.